Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Issue kubwa ambayo imehappen ni kumuhusu mmoja ya msanii kutoka pale kwenye lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia LAVALAVA ama Mr Love Bites, ambaye hapo siku ya jana alikuwa na show kali sana kutoka pale mkoani Morogoro, na yalimkuta mengi sana mazito mara baada ya kuzirai stejini baada ya kupewa kisi na dada mmoja hivi. Mr Love Bites kutoka pale WCB alidondoka chini muda mfupi tu mara baada ya dada huyo kumkisi ama kumbusu mdomoni, na kisha kukaa kama dakika 5 hivi ndipo alipozinduka tena. Kupitia ukurasa wake ule wa Instagram, LAVALAVA au Mr Love Bites aliposti video hiyo ambayo ilionyesha dada huyo alipomkisi na kisha kudondoka chini na kuzirai, na kisha kuandika pale chini kwamba kwanza nimshukuru Mungu maana pengine nisingeamka mpaka sasa, sielewi nini kilinifanya nikazimia, na bado sielewi kama huyu dada ndiye aliyesababisha ama kitu gani, lakini pia asante RMB maana uliweza kunisomea bila kujali mazingira gani tuliopo. Sema huyu dada kunikisi huku vipi? Alitaka kuniua maana anajua kabisa mimi nina gundu. Mambo haya sijawahi kufanyiwa kabisa. Na baada ya issue hiyo kutokea, watu wakakomenti wengi sana, na wengine wakimtukana na maneno mengine ya hapa na pale, wakisema kwamba jamaa anazingua, huo ni uongo, hakujirai. Lakini ikaonekana kama jamaa vile alikuwa anaipa tu kiki nyimbo yake ya Gundu. So story nzima ikawa kama hivyo. Nini maoni yako mpenzi mtazamaji kuhusiana na issue hii hapa? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alex Anthony, mimi nakipenda ni The Cloudsman, na hii hapa ndio News TV.